Rais Dr. John Magufuli amemweleza Waziri Mkuu wa Malaysia Najib Razak kuwa serikali ya awamu ya tano itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano na Malaysia, hususan katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kukuza biashara na uwekezaji.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Norway nchini Hanne Marie Kaarstad, ambapo pamoja na kuzungumzia uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, pia wamezungumzia kuendeleza ushirikiano katika mapambano dhidi ya rushwa na ujangili. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Magufuli amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kupokea barua yenye ujumbe wa Waziri Mkuu wa Malaysia iliyoletwa kwake na mjumbe maalumu wa waziri mkuu huyo Dato Sri Idris Jala, ambaye ni waziri katika ofisi ya waziri mkuu wa Malaysia. Pamoja na kupokea barua hiyo, Rais Magufuli na Mheshimiwa Dato Sri Idris Jala wamezungumzia miradi mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Malaysia na wametilia mkazo umuhimu wa kuitumia vizuri sekta binafsi katika uwekezaji kwenye miradi ya maendeleo, hususani viwanda, miundombinu na maendeleo ya makazi. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Norway hapa nchini Hanne Marie Kaarstad, ambapo pamoja na kuzungumzia uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili katika masuala mbalimbali yakiwemo uwekezaji katika sekta ya nishati na kilimo, wamezungumzia kuendeleza ushirikiano huo katika mapambano dhidi ya rushwa na ujangili kwa kuimarisha vyombo vinavyohusika ambavyo ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, mahakama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kwa upande wake, balozi wa Norway hapa nchini Hanne Marie Kaarstad amesema tangu miaka ya 60 mpaka sasa Norway imetumia dola za Kimarekani bilioni 2 kuunga mkono miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Finland hapa nchini Pekka Hukka, ambapo balozi huyo amesema Finland inatambua na inaunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais Magufuli katika kuhimiza uchapaji wa kazi, ulipaji wa kodi na kukabiliana na rushwa. Pekka Hukka pia amemhakikishia Dr. Magufuli kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali ya maendeleo yakiwemo kuwajengea uwezo viongozi na utunzaji wa misitu. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemwomba balozi huyo kufikisha shukrani zake kwa Rais wa Finland Mheshimiwa Sauli Niinisto na kumweleza kuwa serikali yake ya awamu ya tano itaendeleza na kuimarisha zaidi ushirikiano na Finland na imeiomba nchi hiyo kushirikiana na Tanzania katika kuimarisha vyombo vya kupambana na rushwa ambavyo ni TAKUKURU, mahakama na ofisi ya DPP. Oscar Urasa, TBC.